Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wenye consistent tu mmeamua ni kukula, kulala, yani hata ndio utafute Mungu uombewe ati kwa sababu umelala njaa. I'm telling you. Ngoja tu kwanza ulale njaa ndio useme haki bishop niombee. Yeah, please understand, vita uko nayo ni zaidi ya kulala njaa. Vita ulio nayo katika ulimwengu wa kiroho ni zaidi ya kukosa ndoa. Vita ulio nayo katika ulimwengu wa kiroho ni zaidi ya kukosa kazi. Vita ulio nayo ni ya kiwango ya juu. Vita ambayo shetani anakupiga ni ya kumalizia na wewe jehanamu. Vita ya kiwango ya juu. Hello? Ni sawa na kupigana na malaria wakati majambazi wako hapo nje wamekungoja wakudunge visu wakuue. Na wewe mwenyewe unasema nikipona tu malaria nimeisha. Na hao wanasema sisi tunataka roho. Na malaria kazi yake hata malaria haitakuua. Please, vita ulio nayo ni zaidi ya ile wewe unaona na macho yako. Tutasikia kwa mahubiri. Kuna tu mambo Mungu amenipea hapa, alafu tutasikia vile vile Mungu anaongea. Haleluya. Oh, baba kuna. Bwana asifiwe. Nimezoea kuandika lakini sikutaka yani ubao ikongelewe hapa. Nataka ihangiwe. Ndio saa zingine tunatoa, si ndio? Ni sawa. I want us to learn about the predicaments of a prayerless believer. Predicaments of a prayerless believer. Kwa Kiswahili ni masaibu ya muumini asiyeomba. You are a believer but prayerless. Hello? Ambia mtu ama ni wewe. Umekataa kusema kwa sababu unajua hata wewe atakwambia. Mwambie ama ni wewe. Bwana asifiwe. I am saying the predicaments of a prayerless believer. Wewe ni muumini, lakini muumini ambaye hauombi, muumini ambaye hutafuti Mungu. Bwana asifiwe. Tutasoma kuhusu habari ya mtu anayeitwa Jacob na tuone uzao wa Jacob na vile mambo yao yalienda katika maisha ya ulimwengu. Habari ya Jacob tunaanzana nayo katika kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinaongea juu ya the fall of man, mambo yenye wanadamu walipitia, mwanguko, dhambi za Yakobo, masaibu yao, yani mianguko ya mwanadamu kutoka kwa neema. Yakobo huyu anaitwa mbarikiwa, mwanadamu akiwa ameanguka. Haleluya! Mwanadamu alishaanguka na Yakobo anajiita mbarikiwa. Yakobo akasumbukia sana jina, akakombolewa. Na Yakobo alikombolewa tu baada ya kuona anaenda kukutana na Esau, ndiye akaamua kumtafuta Mungu. Jacob is seeking God after sensing death. He has sensed death with Esau. Now that he's going back to Canaan, to his father's land. Anarudi kwenye aliacha Esau baada ya kumkosea Esau. Na huko kwenye alikosea Esau, maandiko inasema mauti inamgoja. Esau aliposikia kwamba Yakobo anarudi, akasema ninakungoja, lazima nikulipe mauti, maana umechukua urithi wangu, umechukua baraka zangu. Amechukua vitu viwili, amechukua urithi na amechukua baraka, vitu ambavyo ni vya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza asiyeelewa maana ya uzaliwa wa kwanza, a born again child, a firstborn child, It is very unfortunate. It is very unfortunate ya kwamba hata vile unasikia hii mahubiri, hata usiku wa leo hutaomba. Utashtuka tu usikie neno limesema. Usikie msisimuko mpaka jioni unaenda unapiga sapa ukisema leo nitawaka moto mpaka asubuhi. Halafu unasema acha nilale mapema ndio usingizi iishe, ndio niombe. Ukifika saa 4 usiku unasema usingizi yenyewe imekuwa tamu. Ala mwikilia unasema wacha nizime kidogo ifike saa 10 ndio niamke. Ikifika saa 10 unasema hata imefika tu asubuhi, wacha tu niamke saa 11, saa 11. Ikifika saa 11 unashtukia imefika saa 11:30, unasema hata saa ya kazi imefika, wacha tu niende ka. A prayerless foolish believer. Hallelujah. Pungia mkono wako. It is only a believer who will solve the same sum, the same problem, using the same formula, failing and repeating the same problem, the same formula, and failing again and again. It's only a fool. Ni mpumbavu tu ambaye anasuluhisha shida yake kwa kutumia njia fulani. Akianguka anarudia kusuluhisha shida hiyo hiyo kwa kutumia njia hiyo hiyo, anaanguka tena anarudia the same problem akitumia njia same. Haukuomba, shetani akakupiga tena, hautaomba leo, akupige tena tena, kesho kutwa hautaomba tena, akupige tena na urudie na uzoee, just because kuna kausingizi kazuri na kuna kabaridi nje. Sema kuna kabaridi nje. Sema kausingizi ni katamu. Hiyo tu peke yake ndio imefanya shetani anakuangamiza. Shika kichwa chako hivi. Sema Bwana Yesu, naomba unikomboe. Nimekuwa mpumbavu kupita kiasi. Naomba unisamehe. Fungua akili zangu kwa jina la Yesu. Now this Jacob ameokolewa, lakini kwa sababu ya prayerlessness, njaa inakuja inapiga nyumba ya Jacob na ameokoka. Haleluya! Jacob mtoto wake mmoja akauzwa na ndugu zake. Alipouzwa na ndugu zake, wakaenda kwa mikono ya Wamisri. Alipokuwa kwa mikono ya Misri, njaa inakuja inapiga wengine. Tena yule mwenye ako Misri akishafanyika king, anakuja na wokoa anamfuata. Bwana asifiwe. Halafu sikia nikwambie. Sasa nyumba ya Yakobo yote ikawa kwa mikono ya Wamisri pamoja na Yusuf, because of the prayerlessness of Jacob. Bwana asifiwe. Jacob was not interested in saving his family. Jacob did not care about his children. Hakuwa kama Ayubu. Ayubu alikuwa anaombea watoto wake. And sikatai Yakobo is a righteous man, but prayerless. He only prayed one night akitaka wokovu. Ameshaona vile alisense kumbe naenda jehanamu. Jehanamu Mungu nakushika. Ni sawa, ni sawa. He went to heaven. Lakini watoto wake na familia yake na Israeli walikuwa wameokoka, wamekombolewa, wamesamehewa, lakini wanaishi mikononi mwa Wamisri because of the prayerlessness of their father. For how long are you going to let your children and your family and your marriage live in captivity? For how long, honestly? For how long? For how long are you going to let your people live in captivity in jail? Yaani watu wako wanaishi kwa jela, watoto wako wanaishi kwa jela, na wewe kazi yako tu ni kusema nitaamka mapema. Ukisikia muhindi amekuamurisha uende kazi, ndio unaamka saa 10. Hata ukiambia na translate kazini unaenda. Leo niko shift ya usiku. Unabaki awake mpaka asubuhi. Na siku umelala kwako huwezi amka tuombe wanao. Unaheshimu kazi ya mwenyewe kuliko yako. Unaheshimu watoto wa muhindi kuliko wako. You respect the children of your employer. Unawafanyia kazi kwa bidii wakuwe matajiri, waishi vizuri kuliko yako. You don't care about your people. You don't care about your destiny. You don't care about your family. You don't care whether they will go to hell or not. That one is not a big business. That's not a big deal for you. Hallelujah. Maandiko inasema Soma kitabu cha Exodus. Unajua bibi, Genesis huwa inaongea kuhusu the fall of man, na Exodus inaongea kuhusu plan ya Mungu kuokoa mwanadamu. Exodus ni habari ya kutoka, kutoka dhambini, kutoka utumwani, kutoka jela, kutoka mikono ya shetani, kutoka kwa utumwa, kutoka kwa dhambi, kutoka kwa utumwa, kutoka huko. Yaani Exodus ni habari ya kutoka kule. Na Genesis ni mwanzo wa mwanguko, mwanzo, the beginning of life of man. Genesis, yani dhambi ilianzia wapi? Genesis means mwanzo. Neno Genesis inamaanisha mwanzo wa jambo, mwanzo wa mwanguko. Exodus ni kutoka kwa mwanguko ambao watu walipata, ambayo inaongelewa katika kitabu cha Mwanzo. Hallelujah. Now look here, precious people. Exodus is talking about the deliverance of man. Wokovu wa mwanadamu. Inaongea kuhusu wokovu. Bwana asifiwe. Na inaongea kuhusu plani ya Bwana ya kuokoa mwanadamu. Na mwanadamu mwenyewe ambaye anafaa aokolewe. Sasa kuna vile unajua watu huokoka na wanaishi Misri. Hawa ni Waisraeli ambao Mungu anasema, these are my own people. It is a blessed generation. They are beloved to me. They is a chosen generation. However, it is living in Egypt. Unaweza kuwa mbarikiwa, unaweza kuwa mwenye imani, unaweza kuwa mwenye unaenda mbinguni, a citizen of the kingdom of heaven, but in Egypt. In Egypt. Unaweza kuwa wewe ni mtoto wa ufalme, lakini unaishi Misri. Watu wengi katika dini wameokoka na wanaamini Mungu, lakini Misri mpaka unashindwa, kwani mimi ninakaa aje? Wachawi walinishinda, waganga walinishinda, umaskini ulinishinda, magonjwa yalinishinda, alafu najiuliza kwani kuliendaje? Na hiyo kitendawili hujaitegua. Hello, you have never unveiled the secret hidden hapo. Hujawahi gundua kitendawili ambacho kiko hapo. Haujawahi gundua. Bwana asifiwe. Na wengine wamegundua, lakini because of fear. Fear. Watu wanaogopa. Mtu anasema ai, hii naogopa sana. Nikiamka baridi. Kweli ukiogopa baridi kuna kitu kingine unaweza fanya duniani? Eh? Ukiogopa baridi kuna kitu kingine utafanya duniani hapa? Baridi tu. Kuna wakati mchungaji wetu wa kule Kalawani alikuwa ananiambia, Bishop, mimi huwa baridi inanisumbua kifua. Ninakuwa na allergy ya kifua. Nikamwambia, sikia, unaamini wewe ulinunuliwa na Kristo? Akaniambia ndio. Nikamwambia nataka uende kanisani ukeshe bila sweta mpaka asubuhi kila siku. Nataka ukufie kanisani, taenda kukuzika. Si uko tayari kwenda mbinguni? Akaniambia ndio. Nikamwambia nataka uende ukufie kanisani. Akaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akanipigia simu akaniambia shida ya kifua iliisha. Alipigia simu. Mimi nikingoja nikiona hiyo simu nikasema, hey, sasa hii labda mtoto wake anataka kuniambia mama amekufa. Nikajiandaa kwanza, nikaacha ikalia, kaisha, nikauliza mami, mami nichukue hii simu. Akaniambia, na mbona ni ya mtoto wako? Nikamwambia sawa, nikapiga ta. Bishop, Mungu akubariki sana. Aki shida ya kifua hiyo imenisumbua miaka mingi. Imeisha kabisa. Nikamwambia iliishia wapi? Iliishia kwa kanisa, kwa baridi ndio. Shida ya baridi, allergy ya baridi iliishia kwa baridi. Kwa sababu alisema nimeogopa baridi na inanitesa. Analala kwa blanketi na hawezi kupumua. Anasema blanketi ya saa 6 usiku ikifika tu saa 8 naanza kupumua. Nikamwambia hiyo unapumua, nataka wewe ukufie, uende kwa baridi nyingi ukufie ndani. Unajua baridi ya mboni? Tumishi unajua? Ni kweli. Unajua baridi ya mboni? Ikifika saa 8 unadhani hivi. Kali. Hiyo ndio ilimfanya Pastor Josephine. Hallelujah. Yale mambo ambayo unaogopa kuendea ndio yatakuponya, ndio yatakutoa Misri. Hallelujah. Yale unaogopa, zile hatua unaogopa ndio zitakutoa Misri. Praise Hebu tusome kitabu cha Exodus chapter 1 from verse 1. I declare your exodus in Jesus' name from Egypt, from captivity, from the bondages of issues and desperation. Hallelujah. May the Lord deliver you in Jesus' name. Hebu soma.
Basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya.
Ni haya majina ya wana wa Israeli walioingia Misri. Soma mstari mwingine, acha hiyo majina, haitatusaidia. Soma mstari unafuata.
Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo vilikuwa ni nafsi 70.
Zilikuwa nafsi ngapi? 70. Yaani watu ambao uzao wote wa Yakobo, Jacob na descendants wake wale immediate descendants walikuwa watu 70. Endelea.
Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu
Yusufu yeye yani walikuwa 69 plus Joseph ambaye alikuwa tayari anaishi huko tangu akiwa mtoto mdogo, ameishi miaka mingi huko. Endelea.
Yusufu akafa na ndugu zake wote
Na ndugu zake wote.
na watu wa kizazi kile.
Na watu wa kizazi kile. Sikia vile nakwambia hivi, sikia hivi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema uzao wa Yakobo ulikufia Misri. Immediate descendants, yani hadi kizazi cha Yakobo cha 4 wote walikufia Misri. Wanakufa Misri wakiwa wana imani kwa Mungu. Wanakufia Misri wakiwa wameokoka. Wanakufia Misri wakiwa ni watu wa kingdom of heaven. In fact, they went to heaven, but from Egypt. Kuna watu ambao wataenda mbinguni watoto wao wakiwa wanavuta bangi. Say no to this in Jesus' name. Kuna watu ambao wataenda mbinguni tu, lakini umaskini uliwakula mpaka watoto wao wanasema hatutaki Mungu wa mama yetu na baba yetu. Waisraeli, maandiko inasema wote wakafanya nini? Wakafa. Walikufia wapi? Misri. Why do you want to die in Egypt? Kwa nini wewe unataka kufia Misri? Bwana asifiwe. Maandiko inasema Mungu akafika mahali akaona haiwezekani, ijapokuwa wameokoka ndio, ni watu wangu ndio, lakini ninataka niwatoe Misri kwa mateso, niwapeleke Kanaan kule ambako watakuwa wameokoka ndio, lakini wanashuhudia jina langu, wanashuhudia wokovu wa Bwana. Maana Misri hawakuwa na ushuhuda. There was no testimony of God in Egypt. In the hands of Pharaoh, there was no testimony. Acha nikwambie, ukiishi Misri utaikuwa na ushuhuda. Na watu wataogopa Mungu wako. Chenye kinafanya watu wengi hawaokoki ni kwa sababu wale ambao tayari wameokoka wanaishi Misri. May God deliver us in Jesus' name. Wale ambao wameshaokoka, maisha yao iko Misri, ndoa zao ziko Misri. Ni mambo gani ambayo Bwana alianza kuwatendea? Hebu tusome. Soma kuanzia mstari wa 7.
Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
Walikuwa na uzazi sana. Yaani kwa Kiingereza inasema they were fruitful.
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi,
Yes. Na wakakuwa wengi.
nao wakaendelea na kuongezeka.
Unaweza imagine unazaa kasichana karembo, unazaa tuvulana tuhandi sana. Mnakuwa wengi lakini mko tu Misri. Kukula ni shida, kulala ni shida. Lakini uko ndani ya Yesu, umezaa katoto karembo, huwezi kukanulia hata nguo. Yaani angalia, hawa watu wako Misri. They are in Egypt. They cannot testify to the world, to the Lord in the world. Maandiko yanasema Mungu akafanya Farao kuwa kichwa ngumu ili ajulishe ulimwengu ambao unajua. Ulimwengu ulikuwa unajua Mungu ana nguvu, maana watu wa Mungu wanatesekea kwa mikono ya Wamisri. Kwa hivyo Mungu wa Wamisri hakuwa Mungu wa Yakobo, alikuwa ni shetani. Na kwa sababu Israeli Ulimwengu ukakejeli Mungu wa Yakobo. Ulimwengu ukadharau Mungu wa Yakobo. Mungu akasema, nataka nitoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri ili ulimwengu uniogope. Mungu akikutoa Misri, kusudi lake ni aambie wasioamini ya kwamba yeye anaokoa. Na watu waliookoka wakakatalia Misri wanafanya jina la Bwana linatusiwa. Yes. Endelea.
Na kuzidi kuwa wengi.
Wakazidi kuwa wengi.
Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa na wao.
Naam. Nani?
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri.
Basi Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wamezoea mashida ambazo wanaishi nazo, na walikuwa wamepembelezwa na mfalme ambaye alikuwa anajua Joseph. Maandiko inasema huyo mfalme alipokufa, kukainuka mfalme mpya ambaye hajui Joseph. Huyo mfalme akagundua tunaishi na Waisraeli hapa, wamekuwa wengi hapa. Na unajua watu wenye wako na Mungu, hebu nikwambie kitu. Watu wenye wako na Mungu lakini wako prayerless, matunda yao, yani wewe ukiwa na Mungu na uko prayerless, mama Mungu anafaa kukufanyia wewe na watoto wako, huwa anaipeleka mpaka kizazi chako cha tano. So watoto watakuwa wanasikia tu hadithi ya kwamba mama yetu alikuwa anatoa tithe kanisani, alikuwa anaenda church, ndio maana sisi ni wabarikiwa, vizazi vya sita. Yaani wewe utakufa kwa shida, watoto wako kwa shida, wajukuu kwa shida, vitukuu ndio vitakuja kubarikiwa. Yakobo vile alikuwa. When you are prayerless, Satan delays your plans. Satan delays your endeavors. Satan delays your destiny. Satan delays kile unafaa kupata leo, unapata baada ya miaka 3. Prayerlessness of the Israelites. They lived in the wilderness 40 years when it was a journey of 3 days. Actually, ukiangalia kwa map, safari hiyo ni safari ya 3 days. Kutoka Misri, kutoka tu Egypt kuingia Europe. Kutoka Egypt kuingia Europe to be sincere. Ni kama kutoka hapa mpaka, I think ni kama kutoka hapa mpaka utapita Limuru kidogo. Limuru, yes. Unapita Limuru kwa map. Hebu fanya Google. Utachukua simu yako, si sahi wakati wa mahubiri. Utachukua simu yako, wifi iko hapa ya bure. Google. What is the difference? What is the width of the sea, of the Red Sea? Uulize bahari ya Shamu ina upana wa kilomita ngapi? Ni kutoka hapa mpaka Limuru. Ni karibu si 30 kilometers or so, kitu kama hiyo. 25 to 30 kilometers. 30 kilometers. Jamani, hata siku tatu si ni nyingi. 30 kilometers. 30 kilometers. Si kuna watu wanatembea kutoka hapa mpaka wote. Mtu akiwa na ng'ombe, naona watu wanatoka Bisili huko. Wakiwa na ng'ombe wanakuja hapa, wanatembea siku mbili tu, hata sio siku mbili. Na huko ni mbali kuliko hata Limuru. Literally, they were to use 3 days to cross into Canaan. But they took 40 years. Do you know why? Mnajua sababu? Mnajua sababu? They did not know the owner of the journey. They focused on the problems in the journey. They focused on their issues and problems. Hao walikuwa wanataka kusuluhisha matatizo yao. Hebu nikuambie jambo. Mbona nikuambie jambo? Ukiwa ndani ya jangwa, a desert of sand, you cannot know, there's no way, there's always no way in the wilderness. Hakunanga njia kwa jangwa. There's no way in the wilderness. Mnapita mnafuatana hivi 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 hivi. Wakati mmeenda mkifika pale juu phase 3, upepo unakuja wa kisulisuli, unafuta hiyo njia. Hello? Upepo unafuta hiyo njia inapotea. Mnatembea, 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 mnakuja tena mnapita penye mlikuwa. Mna cross hiyo barabara. Yaani mnaenda hivi hivi hivi, mnapita hapa kwa sababu hamuoni penye mnaenda na hakuna njia. Mnaenda Rudi hapo. Mnakuja mna cross tena njia hii. Mnaenda huko, mnafika, mnarudi tena huko. Mnajikuta penye mlianzia tena. Mnakuta sasa when people are in the wilderness, they don't see the way. There is always no way in the wilderness. Come on, people. Wacha kutafuta njia ya kusuluhisha matatizo yako ukiwa katika jangwa. Hiyo ndio wana wa Israeli walifanya. Because they were prayerless people. Had they focused on God, they could take 3 days. Kama wangezingatia Mungu, kama wangekuwa watu wa maombi, wanamwambia Bwana nipe njia, wanaomba usiku, wanaomba mchana, wanaita Mungu. Had they been firing in the wilderness, I'm telling you, wangecross hivi wakaingia Kanaani. Maandiko inasema huyu mtu ambaye hakuwa anawajua, jambo la kitu ya kwanza ambacho shetani alifanya, aliinua mtu ambaye hawajui. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza kuwa unaishi na wewe umezoea kuishi katika shida, umezoea kuishi katika maisha yako ya kawaida. Mungu akitaka kutoa ndani, anafanya mambo ya kubadilikie, yanaanza kama mambo hujui, kila kitu kinakuwa blue. Unaona mambo yote yamechange, vitu vimebadilika. Unaona rangi ya maisha yako imebadilika. Unaona bwana yako anachange, anakuwa kama nyoka. Bibi yako anachange, anakuwa kama nyoka. Biashara ina change, watu wanaikataa, vitu vinaharibika. Shetani akitaka kuembarrass hawa watu, shetani akaona wamekaa kwa nchi yake, wamemtesa, na Mungu naye akawa anataka hawa watu wabadilike, waelewe muda wao wa kuishi Misri. Mungu ameamua kwamba ikwishe, awatoe huko. Watu wengi wanapitia mateso kwa sababu muda wao umefika wa kutoka Misri, na wamekataa kwa sababu ya uoga, wamekataa kuomba, wamekataa kufunga, wamekataa kuchukua hatua kwa sababu wanaogopa baridi ya jangwani. It is until you choose to take action. That's how you can get out of Egypt. Praise God, people. Praise Jesus. Mpaka vile utafanya maamuzi, chukua maamuzi. Hallelujah. Decide to get out of Egypt and say it is enough. Sema it is enough. Sema Egyptian life is enough. Maisha ya Kimisri imetosha. Unaweza kuishi katika dhambi za Kimisri. Unaweza kuishi katika anasa za Kimisri. Unaweza kuishi katika umasikini na utumwa wa Kimisri. Unaweza kuishi katika magonjwa ya Kimisri ambayo hata haina tiba. Unaishi kwa taabu za Kimisri. Unaishi kwa uchungu na ufukara wa Kimisri. Maandiko inasema huyu mtu akaweka watu katika hard labor. Ukiishi Misri na umeokoka, unakuwa wewe you are prayerless but you are a believer. So nikiongea kuhusu prayerless, naongea kuhusu watu ambao wako Misri. Because Egyptians are not prayerful. Na unajua ndio waishi nao ilibidi wakuwe prayerless. So kitu Mungu alifanya, alisababisha wakuwepo katika hard labor. Shetani akaweka kwa hard labor. Shetani ameweka watu katika kazi ngumu. Halo, kazi ngumu. Unaweza imagine unafanya kazi, mwaka inaanza, unafanya kazi, unafanyia mdosi kazi ngumu, unaosha vyombo, unafanya nini, unamwoshea watoto, unampikia, unafanya hivyo vitu vyote. Alafu wakati unaangusha tu glass ya 100 na anakuambia pack off and leave without salary. Pack off and leave. Unamwambia unajua kweli, anakuambia I said go. Mdosi akiunisamea, I said go. Unatoka unafungua mlango pa. Anaambia God is scary. Let her go. She broke my glass. Glass ya 100. Unaenda bila salary. Unakuja unapata roho na niombee. Niko na roho ya kukataliwa. Ah, una roho ya kukataliwa, unaishi Misri. Sema Misri. Sema ni vile niko Misri. Ukiwa Misri you are subjected to hard labor. Unafanya kazi, unafanya kazi, biashara yako Unaenda wanakuambia enda kipimo fulani 5,000. Enda kipimo fulani 4,000. Wakati pesa inaisha na unaambiwa lakini si kifua. Hii si kifua. Huyu mtoto anafaa kuwa discharged akujange tu kliniki. Sasa hiyo siku ndio unakuja kwa kanisa unasema sijui nifanye nini, naambia Mungu Bwana ponya huyu mtoto na inaisha. Ni pesa ilikusaidia ama nikikufua ilikujia pesa? Hard labor. When you are subjected to hard labor in Misri, nothing will work for you. I come on people, get out of Egypt today. Sikia nikwambie, toka Misri leo. Kama huwezi toka huko leo, utoke huko sasa hivi. Kama huwezi kutoka huko sasa hivi, toka huko sasa hivi. Bwana asifiwe. Wacha kulala usingizi. I'm telling you, there is nothing physical that saves a man. There is nothing physical that solves a problem. Hakuna pesa inayosuluhisha shida. Let me tell you a secret that you have never known. There is no money that solves a problem. No coin, no dime that solves a problem. No millions that solves any problem in the world. Hallelujah. Pesa ingekuwa ina solve problems, matajiri wangekuwa wanakufa. Ndoa za matajiri hazingekuwa zinaisha. Watoto wa matajiri wangekuwa wanaendesha mahelikopta na mandege. Lakini ndio wanavuta bangi na kuteseka hapo kwa vijiji. Yes. Nifanya utafiti mwingine wakati fulani, nikaona mambo ya ajabu sana. Kuna mbunge mmoja nilikuwa namjua, mbunge wangu penye nilikuwa naishi, siwezi sema ni wapi kwa sababu tuko live. Bwana asifiwe. Tuko live. Sasa nikisema penye nilikuwa naishi kitambo nikiwa chuo kikuu, I think ilikuwa first year university. Sasa penye nilikuwa nakaa mbunge wa hapo, kuna wakati mtoto wake alimkujia saa 8 ya usiku na akakuja akaingia kwa nyumba, alikuwa na magaidi wengine watatu, alikuwa na marafiki watatu. Akagonga mlango akaambia mama nifungulie. Mama akafungua, akaingia mpaka bedroom penye mama anaweka bunduki yake. Unajua bunge wako na bunduki. Akaenda akachukua bunduki. Akaenda akachukua risasi zote. Akaweka mfuko, akamwambia mama, I want 10 million now. Akamwambia, come on my son. Mama akalia akamwambia, my son, I love you. Akamwambia 10 million, I don't know you. Mama alianguka chini akazirai. Kijana akachukua pesa, akachukua kila kitu, akachukua kila kitu na akaenda na bunduki. Kijana alishika akafungwa jela, akahukumiwa kifo. Mpaka leo hajaitoka jela. Alihukumiwa maisha. Hajaitoka jela mpaka sasa hivi jela. Mama akamaliza uongozi, akamaliza, akatoka, akashikwa na kansa, akakufa. Akabaki jela. Pesa inaokoa? Pesa inasuluhisha? No money that solves. You don't know what will solve your problem. That's why hujui ni nini unataka kwa maisha. You are just living in Egypt. You think you need money when you don't need money. You think you need a husband when you don't need a husband. You think it is a wife that you need when you actually don't. Hallelujah. Maisha ya muumini anayeishi Misri ni maisha ya taabu. You will have predicaments without measure. Utaishi kwa taabu hujawahi ona. Yes, you are a believer. You are going to heaven. I am not objecting that. In fact, you are very righteous. Because salvation is free. Salvation is free. You don't work for salvation. But for you to get out of Egypt, you must work for it. You must work for it. Or else you will remain in Egypt. Your children will remain in Egypt. Hata upate mamilioni ya pesa, you will remain in Egypt. So prayerless people are always living in the hands of Egyptians. You will never get out of Egypt until you choose to pray. Kama Musa angekuwa mtu wa maombi. Musa, mnakumbuka Biblia vile inasema kila mara Mungu watu wako, kila saa Mungu watu wako, kila saa anaenda mlimani 40 days to pray. Had Moses not decided to pray, lakini alikuwa anaombea watu wa maombi.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo nataka wewe uchukue hatua. Utoke ndani ya vifungo ili umtukuze Bwana. God needs glory. God wants to testify to the world that he saves. Bwana amekuokoa, lakini unaishi katika mambo maovu tu, unyang'anyi, uongo, uovu, anasa, vitu kama hivyo. That's an Egyptian life. Maisha ya Kimisri. Maisha ya Kimisri, chagua utoke ndani ya Misri. Hallelujah. Chose to get out of Egypt. So jambo la pili ambalo shetani anafanya, anaweka mtu katika hard labor. When you are prayerless, you will be subjected to hard labor. Unatafuta pesa inaingia kwa mashimo. Wewe unajua, hebu nikwambie, watu ambao wanafanya kazi na wenye hawafanyi kazi, wagani wanadaiwa sana? Wafanya kazi. Wenye wanafanya kazi wanadaiwa sana. Wafanya biashara, wenye wameajiriwa, wana madeni kila mahali. I'm telling you the truth. Fanya hiyo utafiti utaniambia. Akili inamwambia, shetani anakuja anakuambia, wewe kopa loan, si mshahara utapata mwisho mwezi, hii pesa yote utapeleka wapi? Ukishachukua loan na analeta magonjwa. So umechukua loan, analeta magonjwa. Sasa loan inaingia kwa magonjwa na wewe unakatwa mshahara. Alafu unatoka huko with nothing. I have friends ambao wanafanya kwa jeshi, wengine polisi, walimu. They are really disappointed in life. I'm telling you. Wako na kitu inaitwa sako. Hiyo sako ni mamba, ni shetani. Sako ni devil. Bwana anasema niko sako. Ni devil umejiingiza kwa taabu. Acha nikwambie. Hiyo sako uliingia unless sako ni yako. Unless the sako is yours. Uliingia ndani ya shimo la mateso. Unasema, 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 alafu unakopa loan, alafu unakuta a teacher. A public teacher ambaye mshahara yake ameandikiwa 30,000 kwa mwezi. Pay slip inakuwa na 2,200. 27,800 imekatwa. Loan, emergency loan, soft loan, sema soft. Wewe sema soft loan. Soft. Yaani wanaileta vizuri, give me a soft loan. Unasikia vile wanasema soft. Yaani unasikia kama hii hata ni ya bure tu, hata sitalipa. Soft loan. Wakati wewe ukisikia kitu inaitwa soft loan, ndio mkono. Au kumbe mnajua hiyo. Soft loan. Hiyo language nataka msahau. Sema soft loan. Sahau kitu inaitwa soft loan. Forget about it. It is a source of your predicaments in Egypt. Shetani anakudanganya, unaanza kuspend kuliko vile una earn. Unaweka budget ya 20,000 na wewe mwenyewe unapata mshahara 12,000. 8,000 utatoa wapi? Una spend 20,000. Na siwezi kula mboga, nakula nyama. Na ukipiga hesabu ya nyama peke yake, mshahara wako inaisha tarehe 11. Siku zimebaki 18 utakula nini? Alafu unaingia kwa madeni. Hard labor. Shetani huwa analeta kitu inaitwa hard labor. Lazima ukatae kukaa Misri kwa sababu ya hard labor. Ukimshinda shetani, angalia upendo. Maandiko yanasema, hebu mtu tusomee mstari wa 10 hadi 16.
Haya,
Inasema, sikiliza vizuri.
na tuwatendee kwa akili.
Na tuwatendee kwa akili. Hawa watu tuwapigie hesabu ya akili. Kwa nini? Farao aliwachunguza akaona hawa watu hawana akili ya Mungu, hawa watu hawana Holy Spirit, wameokoka ndio, but they don't pray. So vikombe vyao havina hekima, maarifa yao, bidii yao haina uungu. Kwa hivyo the only thing ambacho kinashinda Farao ni uwerevu wa Roho Mtakatifu ambayo shetani hana. Kwa hivyo shetani akikuona wewe hauombi, anakukujia kwa hekima. Biblia inasema ya kwamba and Pharaoh said, let us deal with them wisely. Nani akona Bible ya Kiingereza? Nani akona English version? Inasema 10. Mike, pema, asome hiyo English.
Eh? Sikia.
Come, we must deal with them.
We must listen to this. Naomba usikie maneno hii nakwambia. We must. Lazima, lazima, hatuna option nyingine. Lazima hawa tu washughulikie kwa kutumia akili, maana wenyewe hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanatumia akili zao, na sisi ni werevu kwa nini? Shetani ni mwerevu kuliko mwanadamu. Ukitaka kushinda shetani, uhakikishe unaomba kwa bidii, ujazwe na Roho. Shetani akasema tutadili nao kwa akili, maana hawana Mungu, wanatumia akili za kibinadamu. Tukiwatumia akili tutawaweza. We must. Shetani amesema as long as you are in Egypt, ni lazima akudili na wewe kwa kutumia akili ya kiungu, akili ya kishetani, maana hauna akili ya kiungu. Sema leo ninaamua kutoka Misri, nitaomba kwa jina la Yesu. Soma. We must
We must deal with them, or they will become even more numerous.
We must deal with them. Kuna kitu hapo tunasoma.
We must deal with them shrewdly.
Shrewdly. Who is a shrewd king? Nini maana ya neno shrewd? A wise king, a shrewd king. Shrewd. We must be shrewd. Tukuwe na akili. Neno shrewd means wisdom, wise. A shrewd king, a shrewd person. Okay, hey, this guy is so shrewd. Yani you are very wise. Nipigie makofi nimekufunza vocabulary. Hallelujah.
Amen.
Funga mkono wako. Shetani anasema nitadili na watu, lazima, anawaambia sikieni, lazima watu kutumia akili ndio waweze, maana wako na nguvu. Ati Biblia inasema wakati walikuwa wana, hebu endelea, soma, soma, ngoja usikie maandiko vile inasema.
We must deal with them shrewdly, or they will become even more numerous, and if war breaks out,
Yes. Maana wataongezeka wakuwe wengi, na vita ikitokea,
they will join our enemies,
wataungana na maadui wetu,
fight against us and defeat us.
watupige na watushinde. Shetani anajua ya kwamba vile unaendelea kunawiri na kumfuata Mungu na kumwamini, kuna wakati utakuja kumlemea. Yaani ni kizazi kile nakwambia kitakuja succeed, kitakuja kushinda vizazi vyao baada ya miaka mingi. So anasema hawa watu kabla vizazi vyao vijatokea, wacha tumalize hao wenye hawaombi, wacha tumalize hao wenye hawajui kuomba, tumalize hao wenye hawana roho, tumalize hao hawajui kufunga, kazi yao ni kukula, ulafi nini. Hawa kazi yao ni kutaka mabwana, mabibi, ugali, nyama, maembe, nini, wanataka vitu kwa mwili, na sisi tudili nao kipray. Anasema I must deal with them. Continue.
So they put slave masters over them to oppress them with forced labor.
Wakawachagulia viongozi wa kuwatesa. Bwana asifiwe. Ukiona umeajiriwa kufanya kazi ya nyumba na unateseka, haupewi off, unashinda kwa kazi, unaumia, umechaguliwa kiongozi, yaani umepewa leader wa kukutocha. Unafanya kazi ya mwili usiku na mchana, upewi nini, mshahara ni kidogo, unapewa 600 kwa siku. Na unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, 600 kwa siku. Hata wengine wanalipa 500, si ndio kweli? Kwa siku 300, 200. Sasa shetani, Farao akaamua kuchagua viongozi wenye watasababisha hao watu wanaishi kwa utumwa. Endelea.
To oppress them with forced labor.
Watu watese na kazi ngumu ambayo watafanya kwa lazima. Hebu nikuulize, kazi unafanya si kwa lazima? Umependa? Umependa kweli? Sina kulemea. Sina kulemea. Sasa hivi ukiambiwa nataka nikufanye kuwa waziri wa leba hapa Kenya, si utafurahi? Si utafurahi? Ufanye kuwa waziri, uambiwe sasa wewe utakuwa waziri, kazi yako ni kukaa kwa ofisi na mapesa zinaingia, si utafurahi? Sasa wanasema lazima tuwafanyishe kazi ngumu ile hawataki kufanya, lakini wafanye tu. Kwa sababu tuwalazimishe, tuwanyime chakula, ndio tukiwaambia beba bricks 100 upewe chakula wakubali. Ndio shetani anafunga kazi, anafunga fedha ili watu wafanye kazi ngumu.
Shetani anakusubject kwa ndoa, unajipembeleza kwa mwanaume hata hakutaki, anakutesa. Unaoa mwanamke hata hakutaki, anaja na wewe. Unafanya mambo hata haiwezekani, unapeleka mtoto shule anakataa. Yaani you are subjected to hard labor. Tesa na bado wanazana tu. Wanaotesa na bado kazi ngumu haiwaui, kwa sababu they believe hawana death. Roho ya kifo Mungu ameondoa, lakini mateso iko kwa maisha yao. Wanaenda mbinguni lakini wanaishi kwa uchungu. Wanaenda mbinguni lakini maisha yao ni uchungu, ndoa ni uchungu, mateso uchungu, lakini wanaishi wakiwa wameamini wako mikononi mwa Misri. Ati walikuwa wanawatesa na wanaendelea tu. So wakaamua kutumia praying. So praying ambayo wanatumia ni ya kwanza, hard labor, wachoke mpaka watoroke. Jambo la pili, endelea.
But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread.
Yes.
So the Egyptians came to dread the Israelites, and they worked them ruthlessly.
Wakawatumikisha kazi na kuwapiga na kuwatesa. They were ruthless to the Israelites.
They made their life bitter with hard labor.
Wakafanya maisha ya watu ikakuwa ngumu na uchungu. Halo, unasikiaje vile maisha inakaa ya Kimisri? How is it? Ya uchungu, si ndio? Maisha ya taabu, maisha ya shida, maisha ya mateso ya Kimisri, kwa sababu watu wanaishi Misri. Those are the predicaments of a prayerless believer. Mateso ya muumini asiyeomba. Endelea.
They made their life bitter with hard labor in bricks and mortar and with all kinds of work in the field.
With the bricks and mortar and all kinds of labor in the field.
In the field.
Yaani kazi yao walikuwa ni kubeba matofali, wanabeba matofali, wanaumia, wanateseka kwa viwanja. Wanafanya kazi za mkono, wanaumia. Bwana asifiwe. Wanateseka, kazi ngumu. Kazi yao ni kukoroga na mkono hivi wanakoroga. Kazi ambayo mashine ambayo kufanya, watu wanapigwa hivi na vijiko, wanapigwa, wanateseka. Ikifika jioni wanapewa chakula ya resho kidogo, hakuna mshahara, mshahara ni ya taabu. Inatendeka ama haitendeki kwa maisha yetu? Hard labor. Sema hard labor. Endelea.
In all their hard labor, the Egyptians used them ruthlessly.
Yes.
The king of Egypt said to the Hebrew midwives,
Akaambia wanawake wa Kiebrania, hebu angalia, hebu angalia. Anatumia akili lakini Mungu naye kwa njia nyingine anacheza smart. Akaendea wakunga wa Kiebrania. Yaani wewe anataka kukupiga kutumia fimbo yako. Yaani anataka kukutumia trick wewe uwe mtoto wako mwenyewe. Akaambia wa midwives, So
midwife whose names was Shiphrah and Puah, when you help the Hebrew woman in childbirth
mkisaidia wanawake ambao wanataka kujifungua, wale wa Kiyahudi, wanawake wenu wa Kiebrania,
and observe them on the delivery stool,
muangalie wakati wanajifungua kwa vitanda ya kujifungulia.
if it is a boy,
Mkiona mtoto anazaliwa ni mvulana, muue,
kill him. But if it is a girl, let her live.
na akiwa msichana mwache aishi.
The midwives, however, feared God and did not.
Lakini walikuwa ni watu wa Mungu. Unajua hao ni Wayahudi ambao Mungu amesema ni wangu na wana imani kwa Mungu. Wakasema hatuwezi fanya hivyo. So kitu kingine ambacho shetani hufanyia mtu ambaye anaishi Misri ni kuua seed yake. Seed. Do you know why they were killing men? Kwa sababu ona, mwanamke Misri, an Egyptian woman, akiolewa kwa mwanaume Myahudi, Mwisraeli, watazaa Mwisraeli ama Misri? Hamjaelewa kile nasema. Kumbe hata mwelewi mahubiri. Nimesema hivi, mwanaume ni Mwisraeli, mwanamke ni Misri, si ndio? Mwisraeli ndio Myahudi, alafu mwanamke ni Misri, Muegypt. Wakipatana watazaa mtoto Mwisraeli ama Misri? Mwisraeli, si ndio? So wakajua wanaume wakiwa wengi Misri wataanza kuoa wa Misri. Mnanielewa? Alafu watoto watakuwa wanazaliwa wengi wa Kimisri, wa Kiisraeli. Alafu mwishowe Misri itakuwa na watu wa Mungu wengi kuliko watu wa Shetani. Hiyo ndio Shetani anapiga. Anajua akibariki watoto wako awasaidie, Mungu akisaidia watoto wako, mwishowe utakuta uzao wako mwingi unaongezeka kiungu. Shetani anaamua kumaliza mbegu ya maisha yako. Ndio maana ukahaba unaingia, ndio maana mipango ya kando inaingia, ndio maana unafanya biashara, kitu kinatokea ambacho kitafanya hiyo biashara mbegu ikufe, ukule capital. Ndio maana mambo yote ambayo mipango yako miaka mingi shetani anaisabotage. Wakati wewe Mungu amekuita umtumikie na uko katika ndoa, Mungu anasababisha, shetani anasababisha bibi anaenda. Ukisimama peke yako bila mwanamke, unaambia watu mimi nimeokoka na bibi alienda, watu wanakataa kuamini kwa sababu shetani anaua mbegu. Sema mbegu. Ukiishi maisha ya Kimisri, shetani huwa anaua mbegu. Biashara unayofanya haiwezi kazaa matunda ya kudumu. Hakuna investment utafanya ukiishi Misri. Ukizaa mtoto hawezi okoka, hata akuwe daktari, hata akuwe nani, kwa sababu mbegu imeuawa. Sema mbegu. Ukiishi Misri, kando na hard labor, unauawa mbegu. So hawa Farao akaamua auwe mbegu ya Wayahudi ili Wayahudi, yani watu wa Mungu, wasije wakazaana. Kwa hivyo wakati unapigwa na umasikini, ni mbegu ya wokovu inauawa. Wakati unapigwa na magonjwa, ni mbegu ya wokovu inauawa. Ile kitu kinaweza fanya watu waseme tunataka Mungu, hicho ndio kinakufa. Na wakati mbegu zote zimekufa, unakuta unaishi maisha makavu. Watoto wako wanaanza kukataa Mungu, majirani wako wanakataa Mungu, watu wa kwenu wanakataa Mungu, maisha yako inakwisha, maisha inakauka, maana hakuna mbegu ya kumea ya kuzalisha wokovu, hakuna mbegu ya kuzalisha uungu, hakuna mbegu ya kupanua mambo ya maisha. Leo ukatae Misri, leo utoke Misri. Ombi langu kwako ya kwamba uhame maisha ya Kimisri. Please pray that you may get out of Egypt. Hallelujah. Praise Jesus. So kitu kingine nimekuambia ni kwamba shetani anaua mbegu. Akishakuweka kwa hard labor na aone ati anakuweka kazi ngumu na bado unajikaza tu. Unajua kuna watu ambao kuna watu wa ajabu. Yaani wewe unaenda kazini, unabeba mawe kwa mjengo, mawe na simiti, mpaka unasema huyu hii amekuja ya mwisho, kesho atajenga biashara, atakomboa meno na aanza kuuza. Tena kesho umeamkia. Mpaka unashindwa huyu. Kidega. Mtu wa mkono ukifanya naye kazi leo, kesho wanarudi. Si rahisi. Hard labor inawalemea. Bwana asifiwe. Anasikia hii. Lakini kuna mwingine anaweza kuja hata mwaka, si ndio? Sasa kama shetani amekuwa kwa hard labor, sisemi ati kazi ya mjengo ndo hard labor, natumia mfano. Sisemi kazi ya kubeba mawe ukifanyia fundi kazi ya mkono ati ndio hard labor. Napeana mfano ya kwamba shetani anakuweka hard labor na anaona hata akikufanyisha kazi ngumu wewe unaendelea tu, umezoea. Anaamua anasema huyu anaweza fanya hii hard labor akatoa nani tu pesa akapeleka mtoto shule. Anaamua anaua mbegu kwa kuleta magonjwa, inakula hiyo hard labor. Anakusababisha unaoa bibi mkora, unaolewa na bwana mkora, alafu mambo yako inaharibika. Unakuta wewe unapata pesa yeye anatawanyisha, unapata pesa anatawanyisha, unapata pesa mtoto anaenda shule anatupa vitabu analala msituni, na wewe unapata pesa kwa taabu. Yaani shetani anaharibu mbegu, maana amekuweka kazi ngumu, lakini bado umekatalia. Anaamua anasema, huyu hii kazi ngumu haimfanyi atoroke nje yangu, wacha nimtese niharibu mbegu.
If you are a believer and you are living in Egypt, Egypt does not accept you. It subjects you to hard labor. It kills your seed. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise God. Na sasa kwa sababu unajua kuzalisha, unaona habari ya kuzalisha, habari ya kuzalisha ni ya Mungu. Shetani hajui kuzalisha. Shetani kazi yake anajua kuua. Kuzalisha hajui. Ndio maana uliona Misri Farao alitafuta akapata wanawake wa Misri hawajui kuzalisha. Shetani hajui kuzalisha, anajua kuua. So akaendea Wayahudi akawaambia, nyinyi wanawake wakunga wa Kiyahudi, maana ni hao tu ndio, ni Mungu tu anaweza zalisha, ni watu tu wa Mungu anaweza zalisha. Akawaambia sasa, Mungu akawaambia hapana, sisi hatuwezi kuua, sisi tunajua kuzalisha tu. Bwana asifiwe. Praise God. Because of prayerlessness of the Israelites, they went through pain. Nasikitika ya kwamba Wakristo siku hizi hawaombi. Kazi yao ni kupiga hesabu za biashara, za ndoa na nini. Kwa nini mnafanya kazi miaka ile rodo mngali na umaskini na mashida? Kwa nini ufanye kazi miaka 5 na ungali kwa ufukara? Yaani wewe utokaje ndani ya ufukara umefanya kazi miaka 10? Kwa nini unafikiri wewe umeroga wapi? Unapata 10,000. 10,000 ukipiga hesabu, 10,000 ukipiga hesabu kwa miaka ni 120,000. Kwani huwezi kula 60 alafu 60 kufanyia maendeleo? Hata ukipata mshahara 10,000 unasema 10,000 ni kidogo sana, siwezi save. Ukipata 15 ni kidogo sana, siwezi save. Na ukiishi bila kazi hauwezi kusave pia na ukufi. What is wrong? Angalia 15,000 kwa mwezi ni kidogo sana, huwezi save. Si ni kweli? Ukweli ama uongo? Si ni ukweli? Na ukikosa hiyo 15 uishi bila kazi, bado haukufi na huna 15. So inamaanisha hata hii 15 ukisema yote hautakufa. Sijui kama mtu ameelewa kile nasema. Nipungie mkono wako jamani. Mwenye alipungia mkono wako mguse. Mwenye alipungia mkono wake gusa yeye, mwambie pungia bishop mkono. Mwambie wewe punga mkono. Bwana asifiwe. Narudia kile nilisema. Ukipata 10,000 unasema 10,000 ni kidogo sana, hata siwezi kusave. Si ni kweli? Ukifutwa kazi unakaa mwaka mzima bila 15,000 na haukufi. Kumaanisha hata bila hii 15,000 unaishi tu. Si ndio? So ukipata 15,000 kumbe unaweza save yote na usikufe. Eh? So pesa inasuluhisha problem kweli? Does it solve? Mwenye anapata 15 anasema na mahitaji mengi. Mwenye anapata 20 anasema na mengi. Mwenye anapata 80,000 anasema na mahitaji mengi siwezi kusema. Mwenye anapata 100 anasema na mahitaji mengi siwezi kusema. Mwenye hana kazi anasema mimi nikipata 25,000 nitasave moja. Nikipata 5 anasema ni kidogo, nikiongezea tu mshahara nitasave moja. Ikifika 20 ni kidogo, nikiongezea tu 3,000 nitapata. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni nyingine ya security nikiwa university. Alafu ati siku moja serikali ikatangaza tunaongezea mshahara. Wakati huo tulikuwa tunalipwa 7,000. Mimi nikikuwa nasoma chuo kikuu nilikuwa nafanya kazi ya security au sagaa. Nilifanya miaka 4, 4 years as a guard while I was in the university. Sababu ilikuwa kukula ni shida, wazazi wangu walikuwa maskini, kuna kitu, kula ni shida, mateso. Mimi mwenyewe kwanza nimeishi nyumbani kwa sababu ya shida ya pesa, nimekaa miaka 9 ndio niende form 1. Wewe unafikiri ni mambo rahisi? Kamaliza class 8 nikakaa 9 years ndio nikaenda form 1. Nikitafuta pesa, nikapata nikaenda form 1. Mama yangu akakuja siku nyingine kwa nyumba yangu akilia kwa room yangu, nikiwa na mke wangu huyu nimemuoa, huyu huyu. Mama akalia akasema, mtoto wangu, wewe ulikuwa mwerevu tangu zamani, mimi nilitaka uende shule, nilitaka usome, nitakufa hii dunia bila msomi. Unajua sasa ilikuwa mimi ni namba 6 kwa familia, na mbele wote hakuna mwenye amekanyaga form 1 hata mmoja. Hatari. Mama yangu akaingiwa na huzuni. Kweli mama. Nilipoona analia nikasema wacha niende mfariji, nimnunulie nguo suti. Apoe. Wakati nileta suti, si nataka apoe awachane na hii mambo ya shule. Sasa nimeshaishi mpaka nimeona haitawaka. Akaniambia Mtoto wangu kuja kwa suit, the best suit I bought for my mother. Nikiwa na mateso na umaskini, I bought the best suit for my mom. Very expensive, the most expensive suit then. Kuna suit zingine designer suit zilikuwa zinatoka Italy. Koti na dress inakaa very nice, very very expensive. Niliuza mahindi yangu yote eka mzima. Mama anakumbuka. A whole acre. Nikaenda nikanunulia mama yangu suti. Huyu mama yangu. Anakumbuka ni huyu hapa. Wakati nilifika, yani nilikuwa nimefurahi, nakwambia nilikuwa na baisikeli yangu. Si unajua baisikeli yangu kama ile ya Papa Shirandula. Ah, wewe unajua Papa Shirandula. Wangapi wanajua Papa Shirandula? Papa. Papa. Radio ndio nilikuwa nawacha kwa nyumba, sikuwa natembea nayo. Lakini baisikeli yangu kama ile ya Ng'ang'a, ile huwa anasema tukumbuke. Bwana asifiwe. Sasa baisikeli yangu nikafungia juu suti ya mama yangu. Sema baisikeli ya Bishop. Wakati niletea mama yangu suit, I'm telling you it was very expensive. Sijaiona mtu hapa amevaa hata mmoja kwa hii kanisa. I'm telling you the truth. I've never seen it here. Mama Mike, unaona hiyo suti hapa? Hakuna hata mmoja. Hata mama Angela hajai afford hii. Sijawahi nunulia mke wangu suit expensive kama ile ninunulia mama yangu. Nawaambia ukweli. Mama ni ukweli. Very expensive. Nilienda kwa designer shop Kitale town. Nikazunguka kwa maduka, niweka baisikeli mahali. Unajua sitembea na baisikeli town. Na hiyo siku nikaenda na viatu nikavaa mzuri smart. Ndio nikiingia kwa duka wasinisuspect. Nikaingia kwa duka expensive nikasema nataka hii. Wakaniambia hii huwezi bei, enda kwa kibanda pale. Nikamwambia ni pesa ngapi? Siwezi sema bei, you will be shocked. Siwezi kusema bei, you will be shocked. It was very expensive. Kitu umeuza mahindi eka mzima. Unajua mahindi ya Kitale si ya ukama ya Kitui. Unajua nikisema mahindi ya Kitui wanafikiri ni korokoro 8. Sio huko Kitui nasikia huko mahindi inatokanga tu korokoro 7 ama 10. Sio Kitale. Kitale ni mahindi magunia karibu 20. Umeuza yote umeenda kununua suti. Kali, very expensive. Halafu Bwana asifiwe. Maombi yenye mama yangu aliniombea ni hii. Alisema mtoto wangu naomba ubarikiwe. Naomba na mimi unajua sasa nimemletea suit apoe roho, awache kunidai masomo. Si ndio? Awache kunidai nini? Masomo. Awache nisonge mbele. Aliniambia nakuombea uende shule, urudi shule. Mimi mzee niko na ndevu, nimeoa. Unajua miezi 2-3 baadaye nilisikia roho yangu inachomeka. Nikakutana na mwanafunzi mmoja ambaye nilikuwa nasaidia hesabu, alikuwa mdada, sasa ni principal wa high school. Sasa nikakutana naye, yeye alimaliza shule, alienda high school, akapita, na mimi nilikuwa namfundisha hesabu. Mimi nilikuwa namfunza hesabu. Nikakutana naye nikiwa na punda, nimebeba makaa. Napeleka kibanda niuze. Yes. Ninunulie watoto wangu food nini? Sasa hivi nimeshanunulia mama suti. Miezi tu 2 baadaye. Unajua nilikutana akaniambia, Amunga, what is wrong? Umeparara aje? Uko mchafu. Amunga, what happened my brother? Wewe ulikuwa unanifunza hesabu, ulinishinda mtihani high school na primary. What happened? Mchafu. Ndugu yangu anacheka maana anakumbuka hii maneno. Ndugu yangu alikuwa hii maneno. Akaniuliza, hey brother, umeamua? Hey, this is my real brother, my blood brother. I love him very much. Nampenda sana, ana heshima, ana nidhamu sana. Bwana asifiwe. Akaniambia, umeamua? Unajua huyo ndugu yangu, huyo jamaa aliniharibu kichwa, nikasikia niko na wazimu. Nikamuuliza sasa, kwa nini nilishazeeka naweza soma? Akaniambia university watu wanasoma na mababa zao na grandfathers wao. Nikamwambia mimi naweza soma, akaniambia vizuri sana. Nirudi nikamwambia baba yangu nataka kwenda form 1. Nikamwambia mama nataka kwenda form 1. Baba akasema ameshikwa na wazimu. Baba yangu akaenda kwa my grandfather akamwambia huyu kijana ameshikwa na wazimu. Kuja tumsaidie. My grandfather akakuja, akatoka mbali, akaja wakanikalisha. Nikamwambia nimeamua kusoma. Umezeeka utasoma aje? Bibi ataenda. Nikamwambia akitaka kwenda aende. Nimeamua nataka kusoma. Let me tell you something. Vile niliingia form 1, nilikuwa nahakikisha the interval between me na wa pili ananifuata ni 400 marks in high school. Yani Nikiscore, nilikuwa saa zingine score 1060 out of 1100 ikiwa form 1. Truth of the matter, I'm telling you. I could score everything 90 and above. Oh, nikasema yeah, masomo kumbe ni kitu rahisi tu. Kumbe haijatoka kwa kichwa, hata ndio imeongezeka. And I scored and I topped mpaka nikamaliza form 4, nikaitwa KU. Nikaenda KU, nikamaliza degree ya kwanza, nikapata scholarship. I went abroad to America. Nikamaliza and I have 2 degrees now. Bwana asifiwe. Hatua ya imani. I decided to say no. Misri no. Na nikashika, nikaanza kuomba, nikamtafuta Mungu. Nilipenda Mungu, nilipenda wokovu. Nilipenda Mungu sana. So nikiwa university, shetani akaniteka nyara miguu. Tena nikaanguka. Sasa ndio maisha yangu, ndio wachawi wakanipiga karibu nikufe. Sasa hapo nilipindukia kwa mlango wa kaburi. Nikasema Misri nimekataa. Kati Bwana alinirudisha, akaniokoa, akanisimamisha. Nilisema I will never look back in my life. Elimu haitanirudisha nyuma. Fedha zitanirudisha nyuma. Chochote kitanirudisha nyuma. Misisimuko na ujuaji haitanirudisha nyuma. Bwana asifiwe. I understand that Egypt will cost you expensive. Maisha ya Kimisri itakugharimu. Vile nilichukua hatua. Bwana asifiwe. Yes. Yes, nikiwa mzee, nikiwa tu mimi ni mzee na nina ndoa. Zile subject zinasumbua watu, kwangu zilikuwa boosting subjects. Chemistry, mathematics, those were boosting subjects to me. Yaani ukitaka mimi nikuwe boosted, uniwekee mathematics, physics, chemistry, hizo nilikuwa napata 100%, even for 4. Even for 4. Practical na score everything. Yes, practical na kuchapia 19 out of 20. English, functional writing. English. Mimi Kiingereza ni vile nimezeeka sasa hivi, lakini I used to be clean in English. Tumefanya contest wakati mwingine Western Province School zote. I was the best. Lugulu Girls niliwanyorosha wote. Musingu Girls High School wote niliwanyorosha. Kakamega High School wow chini. Hakuna mmoja nilipata. I scored 19 out of 20. I was the best in the province. And because I decided, when you decide to run away from Egypt, God enables you to get out. Lakini Waisraeli hawakuamua, walikuwa wanatolewa huko na maombi ya Musa, lakini wenyewe hawakuamua. Walipofika jangwani, waliambia Musa, sisi hatukuamua kutoka Misri, ni wewe umetulazimisha, tafadhali tunataka kurudi huko. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika Wakristo mambo leo. They are not willing to get out of Egypt, although they are believers. Why can't you decide to get out of Egypt? For how long do you want to live in Egypt? Yaani hauchoki na taabu, hauchoki na mashida ya ndoa, hauchoki na magonjwa, hauchoki na umasikini. Kwani hauchoki? Shetani amekutesa miaka nenda rudi. Huchoki na dhambi, huchoki na imamu. Halo? Wangapi wanasikia wamechoka na mashida za ndoa na mateso na umasikini? Mashida, unasikia umechoka na imamu. Unasikia umechoka na. Imekuchosha kabisa, hutaki. Inua mkono, inua mkono vizuri. Natangaza damu ya Yesu. Natangaza ukombozi wa Bwana. Bwana akupatie maarifa. Bwana akupatie nguvu. Bwana akupatie maamuzi makali ya kutoka Misri, ya kutoka utumwani. Bwana anataka ushuhuda kwa nyumba yako. Bwana anataka ushuhuda kwa ndoa yako. Bwana anataka ushuhuda kwa maisha yako, ili wenye dhambi waokoke, wasioamini waokoke, wasiomjua Mungu waokoke. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alitaka dunia ijue nguvu zake kupitia kwa ukaidi wa Farao, na nakwambia kupitia kwa ukaidi wa shetani aliyokuweka ndani ya maisha ya taabu, ukiingia kwa maombi ya imani, ulimwengu utaokoka, ulimwengu utashuhudia ya kwamba tumemwona Yesu anayeokoa watu wake katika jina la Yesu. I declare that you are delivered in Jesus' name. Hallelujah. Hebu angalia prayerlessness of the Egyptians. Kwa sababu ya kutokuomba of the Israelites, kwa sababu ya kutokuomba kwao, Kaguvi hivi. Hizo waves za maji kanafanya hivi juu ya maji hivi, kakiteremka juu ya bahari, kakienda na mto. Maandiko yanasema wakaona, shetani akaona, Farao akaona hii haiwezekani, akapiga hesabu nyingine ya kukamata mfalme wao ambaye atawa the deliverer Moses, akaenda kuishi naye kwake. Kuna watu ambao walishakamatwa na shetani, wanaishi kwa mikono ya shetani and they are believers. They are comfortable in the hands of the devil. Praise Jesus. Corruption is not a problem to them. Ufisadi si problem kwao, maovu si shida kwao, kufanya anything si shida. Wanaishi kwa mikono ya Farao, wako ndani ya nyumba ya Farao. Bwana asifiwe. Na wametosheka, wameridhika, wako sawa, they are comfortable there, kwa sababu shetani alipoona umemshinda, aliamua akasema, basi wacha nikukamate nikuishi nawe kwangu. Musa akawekwa kwa nyumba ya Farao, akaishi kwa nyumba ya Farao miaka mingi, mpaka akazeekea kwa nyumba ya Farao. Lakini kwa sababu Musa alikuwa mtu wa maombi, haleluya, maandiko yanasema kwa sababu Musa alikuwa wa maombi, aliweza kutoroka ndani ya nyumba ya Farao. Ni wewe utaamua utoroke ndani ya nyumba ya kifalme. Unaweza kuwa unaenjoy maisha fulani ya kifalme, ya kifarao, maisha ya Kimisri, lakini usipochukua hatua, Satan is going to terrorize you times without number. Leo utoke katika mikono ya Farao. Naomba usimame kwa miguu yako. I pray that you stand on your feet. I pray that you stand on your feet. Hii mambo ambayo shetani anafanya, because you are prayerless, you go through predicaments that you cannot count. You go through pain that you cannot even too bitter. You are going through predicaments that you cannot dissolve. Lazima Bwana akusaidie utoke katika utumwa wa kifarao. Haleluya! Utoke ndani ya utumwa wa Kimisri, utoke ndani ya jela za Kimisri, utoke ndani ya mateso ya Kimisri, utoke ndani ya vifungo vya Kimisri, utoke ndani ya ufalme wa Kimisri, utoke ndani ya giza ya uovu wa Kimisri. Shetani amekutesa, imetosha. Ongea na Bwana, mwambie Baba, imetosha. It is enough.